Kama Bishop William Samoei Ruto.
Eyawa.
Uongo.
Kesho natafuta kanisa.
Bishop. Sasa hiyo ameenda huko Western. Ati watu wa Western wajui Yesu. Kila Sunday, leo ni Saturday. Sunday kesho utamuona Western. Ako kanisa, amevaa kanzu na sikuti nyuma yake. Wakenya tuchanuke akili na tuone mbele. Tuangalie maisha yetu ya kesho.
Yes.
Ukisikia mtu anasema ati mimi kama Mjaluo, mimi kama Mluhya, mimi kama Mkisii, unga ikipanda imepandia Kisii, imepandia huyu, imepandia Kikuyu, imepandia Jaluo, imepandia kila mtu. Bado wewe unakuja hapa ati oh, ati Ruto amesema, kumbafu wewe. Tuone mbele, wacha kuona hapa. Unapiga mdomo una support Ruto, mtoto wake ni shuleni. Na bado wache ifike 20 wache ifike 2026 ndio utajua Ruto ni nani. Bado ndio takaza zaidi. Wewe unasema Raila akisema left ni left. Mimi sipingi Raila Amolo Odinga.
Eyawa.
Lakini mimi nitaongea kitu kwa roho yangu. Hakuna mwenye ananiambia mambo ya party ya ODM. Nani amesema hapa Jacaranda amepigwa kama mimi? Nimepigwa hapa kama burukenge. Na support Raila Amolo Odinga. Nimewekwa jela. Nimetolewa Kisumu nikawekwa kwa boot kutoka Kisumu mpaka Nairobi na kofia party. Imenisaidia na nini? Imenisaidia na nini? Imenisaidia na nini?
Aya.
Ukichukua siasa umeweka kwa roho, utakufa haraka.
Nyamaza hapa.
Utakufa haraka. Utakufa haraka.
Huyu naye ametoka wapi?
Utakufa haraka.
Hivi wewe.
Wakenya tuone mbele na mambo ya ukabila. Na kama mtu anamwambia atafute, ukiona mtu anafikiria 18 years achukue kura. Achukue kura. Tunataka tupige kura hadi Williams atashindwa kuiba. Na kiwa sasa hivi tunataka IEBC inakuja, ukivote inaandika jina yako. Ruto akiwa mbele atatuambia mwenye nimempigia kura nikakuwa mbele ni nani na nani na nani. Tunakuwa umempigia? Tukutane. Tukutane. Kwa nini umempigia kura? Wakenya wanaumia. Na hawezi ongea. Ukiongea watu sasa watu walikuwa nakufa ovyo ovyo. Pastor ongei. Kama angekuwa Ruto angekuwa bishop ya ukweli, angesema baadaye naona Wakenya watu wanakufa ovyo ovyo. Wacha niitishe niombe Mungu. Ajali. Na bado mnapiga mvuta napiga mdomo hapa. Oh, mimi nikiambiwa left ni left. Nani? Hii Kenya kuna wenyewe. Kenya kuna wenyewe. Wewe mwenye unaniangalia nyinyi wote nyinyi ni Abbas.
Eyawa.
Kenya kuna wenyewe.
Na mtaishi kuwa others
Na bado tutatumika, sisi tutatumika.
mpaka until death.
Tutatumika. Wewe sasa siku moja anasema ati tunangoja kura ya Karen ikuje ndio tuhesabu.
Hatujawahi sikia.
Hao wapigagi kura. Wewe mjinga unaambia ati nimesema kesho asubuhi na mapema tukutane Kamkunji. Wewe unatoka hata kuja kunywa hata chai. Nimeambiwa niende maandamano. Wewe unaenda. Mtoto yake yuko kwa kiti na remote.
Hao mabola wanatuchochanga.
Anaona wajinga venye wanakimbia. Hao waendangi, watoto hao waendangi.
Hao mabola hutuchocha.
Waendangi watoto hao waendangi maandamano. Wako TV na remote.
Hao mabola hao.
Wanafinya tu.
Ah.
Yaani tukitolewa mbio wanakimbia ndio hao wajinga.
Eyawa.
Wanafinya tu mbulu. Mbulu tu.
Waendi. Wewe usasikia unataka kuniambia mtoto ya tajiri mgani mwenye sai umia kwa maandamano? Niambie.
Hata sijawahi sikia.
Hakuna. Nyinyi ndio mnaenda. Tumeambiwa tuende maandamano, tunaenda. Raundi mimi nikaambiwa Musa enda maandamano, ni sawa nitaenda. Lakini kuja na mtoto wako tutaenda na yeye.
Nione Sharini.
Akae mbele nimfuate. Akipigwa na iname. Akimisi nitoke mbio.
Nione Sharini kwa maandamano kwanza.
Sisi sio wajinga. Tumevua akili baka lini? Nakumbuka 2007 watu walipigana. Watu walipigana, tulikuwa wajinga. Hii 2022 vita haikuwa sana. Lakini usijaribu kupiga mwenzako ati mtu wako amewin.
Ulipiga mwenzako, faida yako ni faida yako ni faida yako ni nini?
Na huyo ndio utaenda kuomba hiyo
Utasikwa na ufungwe, hawatakusaidia. Hapa Soweto tu kuna mtoto alipigwa risasi pale, ilienda tu hivyo ikaenda.
mwenye unapiga na ako polisi.
Mwingine akatwa miguu hapa Soweto, hata alikuwa anaenda maandamano, washughuliki, waliingia kwa serikali. Wangekuwa watu wazuri wanasema by the way, umetufuatia. Kama unajua mtu wako alikufa, wacha kwanza tudili na wewe, tudili na wewe. Niambie wale watu wote wenye kwa serikali, mwenye mtu wake aliumia kwa maandamano, hata na pia wanai, kuna mtu wake alikufa kwa maandamano,
Hakuna.
mtoto wake wako ng'ambo, wajinga wako Kenya, endeni maandamano na unaenda raundi.
Wako majuu tu wamekataa.
Ukituambia tuende maandamano, wadosi watangulie, waende leo, sisi tuende kesho.
Waache kukaa kwa mbulu tu, waache kutulia na mbulu.
Tukaambia ati tunaenda maandamano, tujakataa, tunaenda maandamano, tunaenda maandamano on Monday, wadosi wanaenda.
Hawa.
On Tuesday ni sisi, on Thursday ni wao.
Tuesday wasa. Masafara.
Hawataenda. Wajinga ndio wanatumwa wanaenda.
Tunafuatana tu masafara.
Wakenya tuone mbele na mambo ya ukabila tuachane nayo.
Sasa unanisukuma.
Ukabila, ukabila, ukabila ni umaskini.
Tamaa zako hizo. Utakuja kulipa.
Idire nang'o? Manya piewa, weri kode.
Ukabila ileti maendeleo. Ukabila ileti maendeleo nchi
Idire nang'o? Mimi nimedhani Karau amekuja bwana. Mimi nastukia tu pua.
hii.
Nani atanikimbiza?
Tunaumia. Watoto wetu waendi shuleni. Wasichana wetu wanauawa ovyo ovyo tu. Serikali iongei. Tukachagua sauti ndogo deputy president.
Huyu jamaa anakuanga kiburi yenye si mzuri.
Leo 2 weeks nimemwona akuwa Embu kwao.
Na machangamoto.
Na Ruto alimwambia nakupea deputy, lakini nakupea kifungu na kifuli. Piga mlango kaa ndani. Nikikuona nje. Leo ndiye ameonekana nje, ametolewa. Ameenda kuongeza sauti ndogo. Nye, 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 nye. Na Wakenya wanaumia.
Hawa. Yawa.
Wakenya tunataka watu strong. Na kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanaume, usijifanye ati wewe ni msoft.
Eh. Eh. Eh.
Hata kama unajua huna nguvu, kunja ngumi.
Eh.
Ukiona ako serious, kunja tu.
Eh.
Ukiona unataka kutupa, toka mbio. Hata ujifanye unaweza lakini huwezi. Unajifanya tu unapiga ngumi, lakini ukiona huyu jamaa ako serious amekunja, nani? Toka mbio.
Kwani Ruto alifanya kazi mbaya?
Toka mbio. Toka mbio. Mimi naongea sijakunywa kitu, akili yangu iko sawa.
Wewe ulikunywa chai asubuhi?
Akili yangu iko sawa.
Si ulikunywa chai asubuhi?
Usiku wa nitakupiga ngumi. Sika uongee.
Sana.
Sema yako yote.
Sika hii kitu.
Adwa nyumba Adwa nyumba mwekuo.
Sika tu hii kitu. Usiweko.
Yesterday nilikuwa nisikia wadu wa nyumba wanapiga Ruto. Ati Ruto si modo mwega. Na ni wewe. Ruto ni modo mwega katika nchi yetu ya Kenya. Ruto ni modo mwega. Ukitaka upinga Ruto, enda upack bag yako uende Kenya yako. Modo mwega. Wakati ya Kenyatta na Oginga Odinga, mlikuwa wapi? Mnatunyanyasa, mkatunyanyasa, wakapewa
Wae.
Usiongee.
Tiel negi, tiel negi.
Time ni yako.
Podi pok aloso kata
Sasa wanajitetea. Mama mboga analalamika tu mtu amenyanyasa. Wakati walikuwa na sherekea tulikuwa nao. Haiwezekani. Serikali ni ya Ruto na Ruto ndio president.
Hawa.
Ruto ndio president. Ruto ndio president. We are the doctor. Ukipinga hata wewe naongea leo. Naongea leo.
Useme kitu Ruto ni president, Ruto ni president unasema.
Ah, Ruto.
Bana ukimia kina lose bana, ukimia kina bana lose abe.
Ngoja. Ruto amenyanyasa Kenya.
Wacha tu kidogo, mimi kidogo tu, wacha hujamaliza. Wacha ongea.
Ukimia lose ngani wachana gik moko modenyo mok awinj ka.
Ruto ndio serikali muhimu. Mae hakukuwa na mpaka mambo zozote tulikuwa tunaona katika Kenya yetu, lakini yeye ndiye amepapasa Kenya ikakuwa nyoo. Ukienda kwa barabara imekuwa nyoo, ukienda huko imekuwa nyoo. Wewe toka hapo. Ukienda huko imekuwa nyoo kwa sababu ya William Samoei Ruto.
Na ni doctor.
Songeni nyuma, songeni nyuma, songeni nyuma, wewe songa nyuma.
Wacha ndugu yake aongee.
William Samoei Ruto, tunakushukuru sana, manake wewe ndio kiongozi bora.
Wewe ni billboard, ongea billboard.
William Samoei Ruto, wewe ndio kiongozi, na wewe nisikia kuna mtu alikuwa anakupinga akapinga hapa.
Wewe ni billboard. Wewe ni billboard ya Raila.
Sasa changanyikiwa.
Ongea. William Samoei Ruto, William Samoei Ruto,
Kweli
Tingishe kichwa, nikushikie utingishe kichwa.
kwenda huko.
Wacha aongee bwana.
William Samoei Ruto ndio rais, ametengeneza Kenya na amenyanyasa Kenya.
Ambia media kitu. Ni bwana huo. Ni bwana huo. Umekuja umepata watu hapa.
Tumepata watu wanaongea.
Ongea.
Songeni nyuma.
Simama, aende ongea huko.
Haya, oda, oda, oda.
Amebaki na mic ndogo. Ndio kwa mkono.
Wananchi wa Kenya muko?
Angalia huku.
Haya.
Mpatie ashike tu fresh.
Haya, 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 haya. Nimesikia mandugu zangu wameongea wote, kwa maana ndio kwa maana nimekuja hapa.
Hii ni mic bro, itumie.
Unawajua wale, kuna wale wa kusema nyevu nyevu na kuna wale wa kusema vitu nyaziko. Kwa maana nchi yetu ya Kenya mnaielewa vizuri, mnaielewa kweli?
Ongea.
Ndio kwa maana tumekuja hapa kwa hii bunge yetu ya Jacaranda, si ndio? Ndio kwa maana tunasema tunashukuru na kusema ni asante.
Bado ongea.
Kwa hivyo wananchi, tuko pamoja.
Ulikuwa unataka kuongea?
Hivyo ndio nilikuwa nataka kuongea na niongee kitu yenye mimi najua kimwe mwenyewe.
Sema hiyo.
Kwa maana mkianza kusema mambo ya Amolo Odinga, baba hana ukosa, hana ubaya.
Ambia Mungu wana
Kwa maana Gachagua alijifanya yeye ndio akasema hakuna mtu mwingine anaweza ingilia wapi, hawezi ingia wapi, hawezi ingia bu. Lakini sasa baba saa hii tuko naye State House. Kwa maana sasa zile vitu zenye alikuwa ameficha na huku na huku, unaona.
Nadhani kuongea ni rahisi.
Kwa maana ngoja nakuelezea, nawaelezea wananchi, kwa maana nyinyi wananchi wakajifanya oh, wakajifanya
Ungefanya umoshi wana umoshi wana amekaribisha brother yake.
Maliza haraka haraka, unatumaliza.
unajionage awacho kama
Wewe Kijaluo peleka Kisumu.
Ongea Kiswahili.
oh, niongee Kiswahili.
Na Kizungu.
Ma ok Jaluo, ma ok Jaluo.
Kwa hivyo Kizungu inanikosa kidogo, lakini tunaongea.
Polisi hayafanya haraka haraka.
Mausi mruasia wewe.
Polisi hayafanya haraka haraka.
Haya, namalizia, namalizia, namalizia.
Huyu ni Masai.
Haya, mandugu zangu, poleni, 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 poleni.
Ah, wewe peana mic, peana mic.
Sawa sawa.
Tafadhali mnipatie muda kidogo.
Unasema nini?
Poleni.
Changa yake pia ni kali.
Haya, kitu ya kwamba mimi nilikuwa nataka kuongelea, kwa maana kwa hii mambo ya siasa, mimi naweza ongea kama mwananchi wa Kenya, unaona.
Wacha ongea sasa. Simama vizuri ama uende.
Kwa majina mimi
Songa nyuma. Sema jina na mara Sema jina na kaunti.
Unaitwa nani na unatoka wapi?
haya, kwa majina mimi naitwa Wycliffe Abao Mwai.
Yes.
Haya, kaunti natoka kaunti ya Kakamega kaunti.
Unatoka wapi?
Unajua huyo? Anaitwa Oparanya.
Tumesema aje? Wewe umesema aje?
Huyo ni Oparanya. Unamjua? Anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Wala kuje kijana yangu.
Kwa hivyo, kwa hiyo maneno in short, mimi naweza sema hivi, kwa maana wale wenye wanachukia baba wasichukie baba, kwa maana baba anafanya kazi yake kama
Wacha malizie, wacha malizie. Amalizia naongea nini? Huyu ndugu ya Nuru. Wewe ndio ulibaki siagi ya Nuru.
Ongea ongea nini?
hapana jaiba.
Wewe ndio ulibaki siagi ya Nuru.
Asanteni sana.
Huyo brother wa Nuru alisikia hapa watu wanapata.
Ya Kisumu na Nairobi. Kisumu iko sawa. Kuja Nairobi. Uchafu iko kila mahali. Na tulichagua governor. Hata tukiongea tunaweka kwa Subaru.
Sakaja, tamu yako inaisha, unaenda nyumbani.
Eyawa.
Hatutakubali. Penye nafai kuwe kusafi kushinda Kenya mzima ni Nairobi,
Kanairo.
capital city ya Kenya, lakini ndio kuchafu. Mwingine anasema ati kama hapa ndio town. Je, nikienda sijui niende Nyeri, niende Kisumu inakaaje? Kumbe Nairobi ndio huko ni mzuri kuliko Nairobi.
Eyawa.
Tuko na governor. Kukula tu wanawake ndio najua.
Eyawa.
Na watu wanaumia.
Mwambie atazega.
So bwana wa Kenya William Samoei Ruto, wa Kenya wamechoka na wewe. Wamechoka. Na bado mtu ukisikia mtu anakuja kusema ati William Samoei Ruto tano tena, inafaa apelekwe Mathare, akili yake apimwe.
Ende hapo.
Hata kama sio mgonjwa afungiwe. Ugonjwa utapatikana mbele.
Eyawa.
Mwenye anaamka asubuhi kwenda kutafuta kazi, umewacha watu wanakula kwa nyumba, unakuja unataka kuniambia ati tumeambiwa Ruto ni mzuri, ati ni sawa. Na ndio usipige kura ati kabila yangu, ati huyu ni kabila yangu nampigia kura. Imefika wakati sisi pia wenye tuko chini tumejanjaruka. Kama unahisi Karen, enda utafute kura Karen.
Eyawa.
Raundi kila mtu asimame mahali penye yako. Kama wewe ni mtu wa Kayole, mtu wa Kayole anasimama Kayole yetu. Hao wote ni wajanja sana. Huwezi ona wameenda kuzurura huko Karen. Unajua jamani wajanja. Kuna wenye wasikii. Nikawapia 200 ndio convince. Niende miaka 5, after miaka 5 tena nikuje niwapie 200 tena. Anakuambia nakutengenezea barabara. Utakula barabara na bibi. Sasa hata kuna wanaume wa kuoa. Utoa bibi atakula sabuni.
Eyawa.
Serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga.
Eh? Mwambie
Ati tukuongea tumeongea mbaya. Tunaombea Raila Amolo Odinga apate EU. Naambia hapa niko hapa Jacaranda, wacha Raila aende. Hata aende apate, bado kuna shida. Aende akose pia, bado kuna shida bado.
Eyawa.
Raila akienda akose, anarudi kusimama 2027. Aende apate, ndio tutafinywa zaidi na William Samoei Ruto. Na Ruto mimi nakwambia, ukiona Raila Odinga ameenda EU na ameanguka, tafadhali nakuomba kwa unyenyekevu, pack vitu zako enda Uganda. Venye ulifanyia Rigathi Gachagua hivyo hivyo tu ndio utafanyiwa.
Eyawa.
Na ndio hatupigi siasa ya ati ukabila. Hatupigi siasa ya ukabila. Lakini Raila Odinga alisema ukitaka kuua mtu tumia akili. Tulianza Rigathi Gachagua akaenda. Jiulize next nani ni wewe? Next nani si ni Ruto? Unafikiri Raila ni mjinga? Unafikiri Raila ni mjinga? Tuliambia kufa makanga, kufa dereva.
Kufa dereva.
Si makanga ameenda. Nani amebaki? Dereva. Sisi tanduya, sisi abiria hatuko tayari.
kufikishwa na yeye.
Hatuamini driver.
Kigonyi ni lazima aende. Kigonyi ni lazima aende.
Hatuamini driver. Makanga si ameenda. Driver amebaki.
Huyu Kigonyi ni lazima aende.
Wote wakora.
Aya, msema ukweli,
Kigonyi azege.
Unataka kutoka kutuambia hapa ati unakuja kusifu William Samoei Ruto. Na unalala njaa.
msema ukweli,
Watoto wenyu waende shuleni. Ruto ameenda taa mbili tu peke yake.
bado.
Niambie sasa ameiba tena. Anaenda tamu yake ya mwisho. Kenya itakuwa wapi? Watoto waende shuleni na ajali. Na si ati anawaona. Kwani Ruto atembeangi? Anaona watoto wamejaa kila mahali, ajali. Na bado tunaambiwa hapa, nilisema hapa William Samoei Ruto alisema yani Doctor William Samoei, Doctor William Samoei. Sasa ni pastor, bishop, ndugu ya Yesu, toka nitoke.
Eyawa.
Wakikuyu wakasema tukira tene, wakapiga kura, wakapiga ndugu ya Yesu Kristo, toka nitoke. Sasa mwenye anafinya, mwenye atufinya ni Yesu.
Eyawa.
Na mimi nilisema ma president wote wenye wamekaa Kenya, wote walikuwa wanakunywa pombe.
Baba Raila alikuwa mlevi.
Eyawa.
Baba ya Uhuru alikuwa mlevi.
Eyawa.
Moi mlevi.
Eyawa.
Kibaki alikuwa mlevi.
Eyawa.
Uhuru alikuwa anaamka asubuhi pombe.
Eyawa.
Akilala pombe. Basi.
Eyawa.
Wakenya wakaona sasa tunachagua Yesu. Yesu, ndugu ya Yesu, toka nitoke. Ukiulizwa saa hii kati ya pombe na Yesu unachagua nini? Yaani pombe. Yaani pombe. So nataka kuambia Stephen Kalonzo Musyoka, ndio uchaguliwa 2027. Anza kukunywa pombe mapema. Tunataka president mlevi. Hatutaki president mwenye anajua Mungu. Williams anajua Bible zote. Anajua. Juzi sijui ameingia kwa Wakurino, amevaa baka kofia. Amevaa Ruto amevaa baka dera. Ati bwana watu pia ni wajinga. Ati Bwana asifiwe, hapo pia anasema amen. Angalia unakwambia Bwana asifiwe. Muongo kushinda kila mtu. Hakuna pastor muongo hii Kenya kama Bishop William Samoei Ruto.
Eyawa.
Muongo.
Kesho natafuta kanisa.
Bishop. Sasa hiyo ameenda huko Western. Ati watu wa Western wajui Yesu. Kila Sunday, leo ni Saturday. Sunday kesho utamuona Western. Ako kanisa, amevaa kanzu na sikuti nyuma yake. Wakenya tuchanuke akili na tuone mbele. Tuangalie maisha yetu ya kesho.
Yes.
Ukisikia mtu anasema ati mimi kama Mjaluo, mimi kama Mluhya, mimi kama Mkisii, unga ikipanda imepandia Kisii, imepandia huyu, imepandia Kikuyu, imepandia Jaluo, imepandia kila mtu. Bado wewe unakuja hapa ati oh, ati Ruto amesema, kumbafu wewe. Tuone mbele, wacha kuona hapa. Unapiga mdomo, una support Ruto, mtoto wake ni shuleni. Na bado wache ifike 2026 ndio utajua Ruto ni nani. Bado ndio takaza zaidi. Wewe unasema Raila akisema left ni left. Mimi sipingi Raila Amolo Odinga.
Eyawa.
Lakini mimi nitaongea kitu kwa roho yangu. Hakuna mwenye ananiambia mambo ya party ya ODM. Nani amesema hapa Jacaranda amepigwa kama mimi? Nimepigwa hapa kama burukenge. Na support Raila Amolo Odinga. Nimewekwa jela. Nimetolewa Kisumu nikawekwa kwa boot kutoka Kisumu mpaka Nairobi na kofia party. Imenisaidia na nini? Imenisaidia na nini? Imenisaidia na nini?
Aya.
Ukichukua siasa umeweka kwa roho, utakufa haraka.
Ndio.
Nyamaza hapa.
Utakufa haraka.
Olo wajula.
Utakufa haraka.
Una ametoka wapi?
Ambalo loso bana.
Utakufa haraka.
Webi wewe.
Wakenya tuone mbele na mambo ya ukabila. Na kana mtu anayemwambia atafute, ukiona mtu amefikia 18 years achukue kura.
Inawezekana ndio.
Achukue kura. Tunataka tupige kura hadi Williams atashindwa kuiba. Na kiwa sasa hivi tunataka IEBC inakuja, ukivote inaandika jina yako. Ruto akiwa mbele atatuambia mwenye nimempigia kura nikakuwa mbele ni nani na nani na nani. Unaona umempigia? Tukutane. Tukutane. Kwa nini umempigia kura? Wakenya wanaumia. Na hawezi ongea. Ukiongea watu sasa watu walikuwa nakufa ovyo ovyo. Pastor ongei. Kama angekuwa Ruto angekuwa bishop ya ukweli, angesema baadaye naona Wakenya watu wanakufa ovyo ovyo. Wacha niitishe niombe Mungu. Ajali. Na bado mnapiga mbuta napiga mdomo hapa. Oh, mimi nikiambiwa left ni left. Nani? Hii Kenya kuna wenyewe. Kenya kuna wenyewe. Wewe mwenye unaniangalia hapa, nyinyi wote nyinyi ni Abbas.
Eyawa.
Kenya kuna wenyewe.
Na mtaishi kuwa others
Na bado tutatumika, sisi tutatumika.
mpaka until death.
Tutatumika. Wewe sasa siku moja anasema ati tunangoja kura ya Karen ikuje ndio tuhesabu.
Hatujawahi sikia.
Hao wapigagi kura. Wewe mjinga unaambia ati nimesema kesho asubuhi na mapema tukutane Kamkunji. Wewe unatoka hata kuja kunywa hata chai. Nimeambiwa niende maandamano. Wewe unaenda. Mtoto yake yuko kwa kiti na remote.
Hao mabola wanatuchochanga.
Anaona wajinga wenye wanakimbia.
Hao waendangi, watoto hao waendangi.
Au mabola utuchoche.
Waendangi watoto hao waendangi maandamano. Wako TV na remote.
Au mabola hao.
Wanafinya tu.
Ah.
Yaani tukitolewa mbio wanakimbia, ndio wao wajinga.
Hawa. Wanafinya tu mbulu. Mbulu tu.
Waendi. Wewe sasa sikia, unataka kuniambia mtoto ya tajiri mgani mwenye sai umia kwa maandamano? Niambie.
Hata sijawahi.
Hakuna. Nyinyi ndio mnaenda. Tumeambiwa tuende maandamano, tunaenda. Raundi mimi nikaambiwa Musa enda maandamano, ni sawa nitaenda. Lakini kuja na mtoto wako tutaenda na yeye.
Nione Sharini.
Akae mbele nimfuate. Akipigwa na iname. Akimisi nitoke mbio.
Nione Sharini kwa maandamano kwanza.
Sisi sio wajinga. Tumevua akili baka lini? Nakumbuka 2007 watu walipigana. Watu walipigana, tulikuwa wajinga. Hii 2022 vita haikuwa sana. Lakini usijaribu kupiga mwenzako ati mtu wako amewin. Ulipiga mwenzako, faida yako
Na wewe ndio utaenda kuomba tu uombe.
ni nini? Utasikwa na ufungwe. Hawatakusaidia. Hapa Soweto tu.
Mwenye unapiga
Kuna mtoto alipigwa risasi pale. Ilienda tu hivyo ikaenda.
na hapo polisi.
Mwingine akatwa miguu hapa Soweto. Hata alikuwa anaenda maandamano. Washughuliki. Waliingia kwa serikali. Wangekuwa watu wanasema by the way umetufuatia. Kama unajua mtu wako alikufa, wacha kwanza tudili na wewe. Niambie wale watu wote waliowekwa serikali, mwenye mtu wake aliumia kwa maandamano. Hata na pia Wandayi, kuna mtu wake alikufa kwa maandamano.
Hakuna.
Mtoto wake wako ng'ambo.
Wako majuu tu wamekalia.
Wajinga wako Kenya, endeni maandamano na unaenda. Raundi ukituambia tuende maandamano, wadosi watangulie. Waende leo, sisi tuende kesho.
Waache kukaa kwa mbulu tu, waache kutulia na mbulu.
Tukaambia ati tunaenda maandamano, tujakataa. Tunaenda maandamano. Tunaenda maandamano on Monday. Wadosi wanaenda.
Hawa.
On Tuesday ni sisi.
Tuesday wasi. Masafara.
On Thursday ni wao. Hawataenda. Wajinga ndio wanatumwa wanaenda.
Tunafuatana tu masafara.
Wakenya tuone mbele. Na mambo ya ukabila tuachane nayo.
Sasa unanisukumaje? Chama zako hizo.
Nani?
Ukabila ni umaskini.
Utakuja kulipa.
Idile nang'o?
Huyu jamaa bwana.
Manya tewa, weri
Ukabila ileti maendeleo.
Unajua nyinyi mnatembezanga huko.
kode.
Ukabila ileti maendeleo
Idile nang'o?
Mimi nimedhani Karau amekuja bwana.
mtu.
Mimi nastukia tu Wa.
Nini? Nani atanikimbiza?
Tunaumia. Watoto wetu waendi shuleni. Wasichana wetu wanauawa ovyo ovyo tu. Serikali iongei. Tukachagua sauti ndogo deputy president.
Huyu jamaa anakuanga kiburi yenye si mzuri.
Leo 2 weeks nimemuona akuwa Embu kwao.
Na machangamoto mingi.
Na Ruto alimwambia nakupea deputy, lakini nakupea kifungu na kifuli. Piga mlango kaa ndani. Nikikuona nje. Leo ndiye ameonekana nje, ametolewa. Ameenda kuongeza sauti ndogo. Nye. Na Wakenya wanaumia.
Hawa. Yawa.
Wakenya tunataka watu strong. Na kama wewe ni mwanaume, usijifanye ati wewe ni msoft.
Eh. Eh. Eh.
Hata kama unajua huna nguvu, kunja ngumi.
Eh.
Ukiona uko serious, kunja tu.
Eh.
Ukiona unataka kutupa, toka mbio. Hata ujifanye unaweza lakini huwezi. Unajifanya tu unapiga ngumi, lakini ukiona huyu jamaa ako serious amekunja, nani? Toka mbio.
Kwani Ruto alifanya kazi mbaya?
Toka mbio. Toka mbio. Mimi naongea sijakunywa kitu, akili yangu iko sawa.
Wewe ulikunywa chai asubuhi?
Akili yangu iko sawa.
Si ulikunywa chai asubuhi?
Usiku wa nitakupiga ngumi. Sika uongee.
Asante.
Sema yako yote.
Sika hii kitu.
Adwa nyumba
Sika tu hii kitu. Usiweke.
mwekuo. Yesterday nilikuwa nisikia watu wa nyumba wanapiga Ruto. Ati Ruto si modo mwega. Na ni wewe. Ruto ni modo mwega katika nchi yetu ya Kenya. Ruto ni modo mwega. Ukitaka upinga Ruto, enda upack bag yako uende Kenya yako.
Hawa.